Thamani yangu iko wapi? Upendo wangu uko wapi? Majeraha moyoni, nashindwa kuema.
Kusema kweli kaka, sijui nisemeje, maana kwa mazingira ambayo ninayoyaona kabisa kuhusu mume wangu, ni kweli dhahiri kwamba ndoa yangu inaenda kuharibika. Maana mume wangu ananichukulia kama mwanamke ambaye sifai, sistahili, yani simustahili kwa lolote lile. Ananichukulia kama mtumishi wa ndani tu, sio mwanandoa. Sasa mimi nitakuwa mtu gani ambaye naishi kama sio mwanandoa, yani kama sio mke wa mtu, yani sijielewe kama niko kwenye nafasi gani kakaangu. Naona ndoa yangu inaenda kuharibika na mimi nikiwa ninaona. Naomba tafadhali, jaribu basi kuongea na shemeji yako, ujaribu kumshauria kama mwanaume mwenzake, maana kila ninapoongea naye ananichukulia kama anatamani hata nipige kabisa, na huwa ananipiga sometime. Naomba unisaidie kakaangu, mimi naipenda sana ndoa yangu.
Mimi nimekusikia na nimekuelewa kabisa, mazungumzo yako yote nimeyasikia, lakini ninachokifikiri hapa, naangalia mume wako hali yake alivyokuwa nayo toka zamani na jinsi ninavyomfahamu mimi, naona ni kama unamuongopea, na kama kweli amefika hadi kubadilika kiasi hicho, hivi una kosa lolote ambalo uliwahi kumfanyia likasababisha yeye kufikia hadi stage amebadilika hivyo?
Kaka, natamani basi ningekuwa ninalitambua kosa yangu, at least ningelinda hata ndoa yangu. Lakini kakaangu mimi sitambui. Najaribu basi kumuuliza mume wangu, niambie shida ni nini mume wangu, lakini muda wote ananiambia kwamba hanitaki, nina kwetu, niende kwetu. Nashindwa kuelewa kakaangu, mimi sijui kosa langu.
Basi sawa, mimi nitajitahidi nimtafute niongee naye. Nitakuja hapo kwako nikae naye chini nizungumze naye, nitajaribu kumshauri, maana labda inaweza kuwa kuna vitu uliwahi kumfanyia akaviweka moyoni mwake akashindwa kukwambia wewe ukweli wote, lakini kwa sababu mimi ni mwanaume mwenzie, labda anaweza akanifungukia. Kwa hiyo usio na wasi, nitajaribu kuongea naye nimshauri shemeji yangu.
Nitashukuru sana kakaangu, naomba tu unisaidie kweli, nampenda mume wangu.
Wala usihofu dada yangu, unajua wewe ni dada yangu kipenzi sana, na hata siku moja siwezi nikatamani nione unaumia, unateseka, unahangaika na mimi nipo. Ni lazima tatizo lako nilivalie njuga na nilifanyie utafiti haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo kwa hili ngoja mimi nilifuatilie.
Nitashukuru sana kakaangu.
Mwanamke huyu anataka kunizoea, ananichukulia poa kabisa. Narudije nyumbani kwangu afu mimi sijamkuta? Atajuta kwa hichi alichokifanya. Mwanamke ambaye hajui thamani ya kuwa na mwanaume, mwanamke ambaye ananichukulia kila siku kama takataka. Nimemtoa kwao, amekuja hapa lakini hana fadhila. Dawa yake ipo jikoni na muda si mrefu nitakwenda kumpa. Ni bora nirudi kwa mke wangu, ananibembeleza, nakula vizuri, muda wote yupo kwa ajili yangu, na sio huyu kikaragosi, mwanamke ambaye hana mvuto.
Hajui maana ya kuwa na mume. Sawa. Natoka naenda kwa mke wangu. Nikirudi kuna vitu vitatu vikubwa. Atoke hapa akaolewe na kaka yake, au akajiuze mtaani, na cha mwisho nisiwahi kurudi hapa tena.
Sasa mjomba, mimi nitaomba kwanza samahani kukuzuia angalau hizi dakika chache ambazo nimeomba tuongee kidogo. Na haya ambayo tunataka kuyazungumzia sio kwamba ni mambo ya ujinga ujinga, lakini ni mapashwa yetu kwa ajili ya maendeleo ya familia yetu tulionayo sasa hivi. Najua hakuna mkubwa ambaye anatuangalia sisi kwenye huu mji tofauti na wewe. Matatizo yetu, shida zetu, changamoto zote ambazo tutakumbana nazo sisi ni lazima wewe uzijue. Na hivi hapa mimi na taarifa mbaya sana ambayo inamhusu dada Diana. Dada Diana kuna mambo ambayo hayaendi sawa kwenye ndoa yake. Alikuja kunifikishia taarifa zake kipindi ambacho ulikuwa haupo. Na alivyoniambia, ina maana ameniambia kwa ufupi tu, lakini kwa akili nilionayo nimegundua kuna mengi ambayo yapo moyoni mwake. Anapitia matatizo makubwa sana kwenye ndoa yake, na chanzo ni mume wake. Mume wake anamtesa sana Diana. Mume wake anamfanya Diana kulia kila wakati. Lakini dada yangu bado anathamini ndoa yake, anaipenda ndoa yake, anampenda mume wake sana. Taarifa hizo alikuja kuniambia mimi ili niangalie jinsi gani ya kuweza kumsaidia kurejesha amani ya ndoa yake. Lakini kwa upendo nilionao mimi kwa dada yangu, taarifa hizo zimeniumiza sana. Hadi mjomba sasa hivi kwa akili zangu za haraka haraka tu, yani kuna muda nafikiria hata nikamtoe, nikaivunje ile ndoa yake. Na mimi siwezi kutaka dada yangu asumbuke, na mimi nipo. Anko, tunaweza tukafanya mbinu gani ili dada yangu aweze kurudi tena kwenye hali yake?
Nishukuru sana kwa taarifa, ila mimi nitakwambia kitu kimoja. Unajua sisi ni wanaume, afu pale tunapopata tu jambo na tunalifanyia maamuzi bila hata kulichunguza, tutakuwa tumeharibu. Wewe ndio kwanza umejua. Sasa nikuombe kitu kimoja, tusikurupuke, tusichukue maamuzi ya hasira, bali tunatakiwa tukae chini, tufikirie na tufanye maamuzi ya busara.
Sasa mjomba, tutalifanyia kazi muda gani? Na wakati huko dada yangu anazidi kulia, yani analia kila siku.
Ni kweli mjomba, lakini mimi nitakuomba kitu kimoja. Wewe mfuate mume wake, ongea naye. Baada ya kujua mambo yanakuwa magumu, basi sisi tutafanya maamuzi mengine.
Sawa?
Thamani yangu iko wapi? Upendo wangu uko wapi? Majeraha moyoni, nashindwa kuema.
Naomba unisamehe mume wangu, nimepitiwa tu.
Yaani wewe unanipikia chakula mimi kama unapikia mbwa?
Hivi mapenzi ni nini yananitesa moyoni, nayempenda ajali, ipo wapi furaha yangu? Chozi langu kwake furaha, kila nachofanya naona karaha. Thamani yangu iko wapi? Upendo wangu
Najua majukumu yangu yako wapi, lakini nashindwa kunipata nafasi moja tu, hata ya kuzungumza neno moja. Mume wangu, sijui nifanye nini nikuridhishe mume wangu. Nipo tayari kufanya chochote, lakini mume wangu usiumie, usikwazike. Nifanye nini baba watoto wangu?
kuema jamani, oh, mapenzi, furaha yangu iko wapi? Amani yangu iko wapi? Mapenzi jamani, yananitesa mimi. Hivi mapenzi ni nini yananitesa moyoni, nayempenda ajali, ipo wapi furaha yangu? Chozi langu kwake furaha, kila nachofanya naona karaha. Thamani yangu iko wapi? Upendo wangu uko wapi? Majeraha moyoni, nashindwa kuhema. Furaha yangu iko wapi? Thamani yangu iko wapi? Majeraha moyoni, nashindwa kuhema. Kuhema jamani, oh, mapenzi, furaha yangu iko wapi? Amani yangu iko wapi? Mapenzi jamani, yananitesa mimi.